Atupeleke kwa kipindi kingine. Makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Tunapoleta wageni, karibu sana, karibu sana. Haleluya! Hebu nipungie mkono wako hewani. Salimia jirani yako, mjulie hali. Ni vema pia ujue jirani yako anaitwa nani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Umeshamjulia hali, yu salama. Tunalitukuza jina la Bwana kwa kipawa cha uzima. Ametulinda, ametuhifadhi. Tumeiona siku ya leo kwa upendeleo wa Bwana. Amen. Piga vigelegele kama umeona kwa neema ya Bwana. Haleluya. Haijawa rahisi kufika hapa, mikono umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, mikono.
Wako Jehova, ninakushukuru Jehova asubuhi ya leo. Kama si mkono wako Bwana, leo singalikuwepo. Kama si mkono wako Bwana, adui angetumaliza. Kama si mkono wako Bwana, dunia ingetucheka. Lakini kwa sababu ya mkono wako Bwana, umetufanya jinsi tulivyo, umetufanya jinsi tulivyo kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu ya wanao. Roho Mtakatifu wa Mungu, ujuaye siri ya mtu, ujuaye siri ya wanadamu, ujuaye mioyo ya wanadamu, Baba, katika jina la Yesu, kuna nafsi asubuhi ya leo imetamani kuone. Kuna nafsi asubuhi ya leo ametamani mkono wako ukamguse. Kuna nafsi asubuhi ya leo imetamani mkono wako ukamponye, mkono wako ukamfungue, mkono wako ukabadilishe maisha yake, mkono wako ukamtoe kwa mikono ya shetani. Jehova,
Naomba Baba, niko nawe sina mwingine Baba.
Baba yako, Ninakupenda Roho Mungu. Umesema kwa neno lako kitabu cha Isaya 14 mstari wa 25, 26, 27, umesema jinsi ambavyo ulivyopanga ndivyo itakavyokuwa, na jinsi ulivyokusudia kwa maisha ya wanadamu hivyo ndivyo itakavyosimama. Umesema kwamba nira na mizigo ambayo watu wako wamebebeshwa kwenye mabega yao, wewe utaiangusha, wewe utaikata. Na umesema kwamba ukinyosha mkono wako, ni nani anaweza kupinga mkono wako? Hakuna yeyote anaweza kupinga mkono wako. Jehova, asubuhi ya leo, achilia mkono wako juu ya maisha mtu huyu ambaye shetani amemwonea, huyu ambaye wajumbe wa shetani wamemwekea vikwazo, wamemwekea vizuizi. Leo kwa mkono wako hivyo vizuizi vinatoweka. Oh my God. Oh my God. My God. My God. Nyosha mkono wako. Holy Spirit of God. Baba, Yehova Mungu, Yehova Mungu, kwa mkono wako Bwana utaruhusu huyo kijana afe, hautaruhusu huyo binti afe, hautaruhusu huyo malkia wa baharini, huyo malkia wa baharini ambaye alimkamata kupitia kwa chakula, ambaye alimkamata kutumia rafiki. Oh my God, ninakemea roho wa giza, wewe pepo kwa sura ya huyo binti ambao alitoka chini ya bahari, unatafuta maisha huyo mwanafunzi, I command you now, toka, toka, wachilia maisha wanafunzi, wachilia maisha wanafunzi. Hiyo mzigo ambao umebebesha, roho za lesbianism, roho za homosexuality, I command you devil, toka, toka.
Ninakuchoma kwa moto, ninakuchoma kwa moto wa Roho wa Mungu. Wewe pepo unayekuja kwa sura mwanaume, wewe malaika unayebadilika kama mwanaume, unabadilika kama mwanamke, unawatembelea usiku wa manane, ninakomande katika jina la Yesu, kwa mkono wa Mungu ninakuchoma kwa moto wa Roho wa Bwana. Achilia roho ya huyo mwanafunzi, achilia roho ya huyo binti, achilia roho ya huyo binti, achilia roho ya huyo binti. Ninakuchoma kwa moto, ninakuchoma kwa moto, ninakuchoma kwa moto. Achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire. Ninatoboa hizo macho, ninatoboa hizo macho, ninatoboa.
Shule ya chekechea, wawe kwenye vyuo vya msingi, wawe kwenye vyuo vya upili, wawe kwenye vyuo vya anuai, wawe kwenye vyuo vikuu. Ninatangaza damu ya Yesu, natangaza damu ya Yesu, ulinzi wa Mungu juu yao. Kila mipango ya shetani, kila mitego ya huyo malikia kuandama watoto shuleni, ninapangua mipango yao, ninatengua mitego yao. Hawatakunywa damu ya wanafunzi, wanakunywa damu ya Yesu, wanakunywa damu ya Yesu, wanakunywa damu ya Yesu, wanakunywa damu ya Yesu. Achilia fire, achilia fire, achilia fire, achilia fire. Mikutano yao wakiwa chini ya bahari, mikutano yao wakiwa angani, tunaachilia moto. Sambaratisha zote, sambaratisha zote. Fire! Asante Bwana. Baba, tunakushukuru. Linda watoto wetu kwenye shule, hifadhi maisha yao Bwana. Tuma malaika wako walinde shule zote nchini Kenya. Bwana, tunakataa roho ya vifo vya mapema. Damu ya watoto wetu haitatumika kama kafara. Mapepo wanakunywa damu ya Yesu, wanakunywa damu ya Yesu wakiangamia katika jina la Yesu Kristo. Baba, utukufu na sifa zikurudie. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba. Piga makofi, piga makofi upate nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Asubuhi ya leo ninashukuru Mungu kwa umbali ametuleta,
This morning, I thank God for the far He has brought us.
na wacha Mungu atende mapenzi yaliyo ya kwake
And let God do His will into your life for the glory of His name.
kwa utukufu wa jina lake. Mungu na alinde watoto wetu shuleni.
And let God protect our children at school.
Amen.
Amen.
Unapokuwa katika nafasi ya maombezi, kumbuka wanafunzi wote,
In your time of prayers, remember all students.
isiwe tu ni wako peke yake.
Don't remember yours alone.
Omba ulinzi kwa watoto wote.
Pray for protection over all children.
Maandiko inasema kwamba maombi ya mwenye haki yanafaa sana ikiwa ataomba kwa bidii.
The scripture says that the prayers of a righteous man, they are forward if he will pray diligently.
Amen.
Amen.
Sasa omba pasipo kuchoka, Mungu ataondoa hali hii.
So pray without ceasing. God will remove this situation.
Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka tushiriki neno la Bwana
So this morning, I want us to share the word of the Lord
kwa muda ambao Mungu atatuwezesha,
in the period of time that God will enable us.
na ndiposa tutamkaribisha mtumishi wa Mungu
And thereafter we shall welcome the servant of God.
na kichwa cha somo Manifestation of True Sons of God.
And the heading, kuonekana kwa ishara kuu za Mungu.
Udhihirisho wa wana wa kweli wa Mungu. Amen.
Amen.
Udhihirisho wa kweli wa wana wa Mungu.
True manifestation to the true sons of God.
Yes, manifestation of true sons of God.
Yes.
Sasa udhihirisho wa kweli wa wana wa Mungu.
This manifestation, the true one, to the sons of God.
Kanisa la leo linafahamu kwamba wanamfahamu tu Mungu kwa matendo yake, kwa uponyaji ambao ameponya.
The church of today, it understands that they just understand God from His actions, for the healings because He has healed.
Kanisa la leo linajua tu Mungu kwamba yeye ni muumba, wanamfahamu tu Mungu kwa nguvu zake, lakini hawajafuata Mungu kwa undani.
The church of today, they just know God because He is the creator. They just understand God by His powers. But they haven't found that God inside.
Siri za Mungu zinafunuliwa kwa wana wa Mungu.
The secrets of God, they are revealed to the sons of God.
Amen.
Amen.
Unaposoma kitabu cha Yohana
With me. Yet to all who received him, to those who believed in his name, he gave the right to become children of God.
Namba pili na Biblia yako.
Swahili version. John chapter 1 verse 12.
Maandiko inasema baada, inasema mstari wa 12, sorry. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminiao jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Eti wale wamwaminio Mungu,
To those who believe in God,
Mungu amewafanya kuwa wana.
God has made them to be children.
Lakini kuwa kuitwa mwana wa Mungu
But to be called a child of God,
sio jina tu
it is not just by name,
vile watu wanavyowaza.
as other people think.
Kuitwa mwana wa Mungu sio neno tu, ni ufunuo wa utambulisho
To be called a child of God, it is not just a word. It is a revelation of discovery, of connection, and to the answer of godly to the life of someone.
wa uhusiano na wajibu wa kimungu kwa maisha ya mtu. Narudia,
I'm repeating.
kuitwa mwana wa Mungu
To be called a child of God, it is not just by name.
sio jina tu. Amen.
Amen.
Ni ufunuo wa kimungu wa kukutambulisha.
It's a revelation of godly to make you discover.
Amen. Na kufanya mahusiano nawe,
Amen. And make connection with you.
na tena nakupa wajibu
And again, it gives you an answer of godly inside your life.
wa kimungu ndani mwako. Ni nini nakwambia?
What am I telling you?
Ukiitwa mwana wa Mungu, Mungu anakutambulisha
When you are called a child of God, God makes you discover
na tena anakupa wajibu
and He gives you an answer.
wa kimungu.
The godly one,
Not an answer but responsibility.
the possibility.
Mungu anakupa wajibu.
God gives you a responsibility.
Amen.
Amen.
Sasa ukiitwa mwana wa Mungu,
Now when you are called a child of God, when you got saved, you confess that Jesus is Lord.
ulipookoka ukakiri Yesu ni Bwana, alikufa akafufuka, yuaishi milele, ukampokea ndani ya maisha yako awe Bwana na Mwokozi.
He died and resurrected. For he lives forever. You received him inside your life to be the Lord and Savior.
Siku hiyo ulibadilishwa ukaitwa mwana wa Mungu.
On that day, you were transformed and called a child of God.
Na kama unaitwa mwana wa Mungu, mpendwa, haimaanishi ni jina tu,
And if you are called a child of God, brethren, it doesn't mean it's just a name.
ina mambo nyuma yake.
It has some issues behind it.
Ya kwanza, uhusiano wako na Mungu.
The first one, your connection with God.
Amen.
Amen.
Ya pili, Mungu anakupa wajibu
The second one, God gives you responsibilities.
ya kimungu ya kufanya katika dunia hii kwa muda atakaokupatia.
The godly one, to do in this world for the period of time he will give you.
Sasa sisi sote ni wana wa Mungu, tuna wajibu
Now all of us, we are children of God. We have responsibilities to do for the time we shall live on earth.
wa kufanya kwa muda ambao tuko duniani. Ukisoma kitabu cha Warumi,
When you read the book of Romans,
kitabu cha Warumi 8:19, nisome
Romans chapter 8 verse 12,
verse 19.
verse 19.
Nakupa msingi
I'm giving you the foundation so that you may understand me.
ili unielewe. Udhihirisho wa wana wa kweli,
The manifestation of the true Son.
wana wa kweli, kuna udhihirisho ndani mwao
The true Son. There is the manifestation in them that must be seen inside them.
ambao unaonekana ndani mwao. Amen.
Amen.
Warumi 8 mstari wa 19.
Biblia inasema, kwa maana viumbe vyote vinangoja kwa shauku kudhihirishwa kwa watoto wa Mungu.
English.
Romans chapter 8 verse 19, it reads, the creation waits in anger, be revealed. The creation waits in anger, expectation for the sons of God to be revealed.
Amen.
Amen.
Ati kwa maana viumbe vyote
All creatures,
vinangoja kwa shauku
they are waiting in anger
kudhihirishwa kwa watoto wa Mungu.
to be expectant for the sons of God.
Ni nini tunajifunza hapa?
What do we learn from here?
Kwamba viumbe vyote vinasubiri
That all creatures, they are waiting
wakati wa kudhihirishwa kwa wana wa Mungu.
by the time of manifestation of the sons of God.
Viumbe vyote vilivyoumbwa na Mungu
All creatures that were created by God, they are waiting for the expectation of the sons of God.
vinasubiri kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. Sasa nikisema hivyo haimaanishi kwamba wanangoja waumini tu.
So when I say so, it doesn't mean that I'm waiting for the ministers only.
Amen.
Amen.
Nielewe vizuri.
Understand me clearly.
Hivi viumbe havingoji waumini tu kwa jina.
These creatures don't wait for ministers only by name.
Vinangoja wana wa Mungu waliokomaa, waliobadilishwa.
They are waiting for the sons of God who are well grown up, who were transformed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Waliodhihirishwa na mamlaka ya Mungu inadhihirika ndani mwao.
Who were transformed. And the authorities of God is being transformed in them.
Narudia
I'm repeating so that you may understand me.
maandiko yanasema viumbe vyote duniani
The scripture says all creatures in the world,
vinasubiri wana wa Mungu watakaodhihirishwa.
they are waiting for the sons of God for manifestation.
Mstari unamaanisha kwamba viumbe havingoji tu waumini,
That scripture means that the creatures are not about ministers,
bali vinasubiri
but they are just waiting for the children of God,
wana wa Mungu waliokomaa kiroho,
those who are well grown up spiritually,
waliobadilishwa kiroho,
who were transformed spiritually,
ambao nguvu za Mungu
whose powers of God
zinajidhihirisha ndani mwao.
is manifested inside their lives.
Halo, nyosha mkono wako kama unanipata.
Hello? Stretch your hand if you are getting me.
Namaanisha hivi, ukiitwa mwana wa Mungu sio kuitwa tu jina.
I'm meaning this. When you are called the Son of God, it is not to be called by name.
Haimaanishi kwamba ni waamini tu,
It doesn't mean you are just a believer.
bali ni wana wa Mungu ambao wamebadilishwa maisha yao,
But you are sons of God, that their lives have been transformed.
wamewacha maisha ya kale,
They have left the earlier life.
wamewacha mienendo ya kale
They have left their way.
na wamebadilishwa na nguvu za Mungu zinajidhihirisha ndani mwao
And they have been transformed by the powers of God. It is being transformed in their life,
kwa maisha ya kila siku.
in their daily life.
Huyo ndio mwana wa Mungu.
That is the child of God.
Nauliza swali,
I'm asking a question.
wewe ni mwana wa Mungu?
Are you a child of God?
Kama wewe ni mwana wa Mungu,
If you are a child of God,
unatimiza wajibu ambao Mungu alikuleta duniani utimize?
do you fulfill the responsibilities that God brought you to the world so that you may fulfill them?
Na kama wewe ni mwana wa Mungu,
And if you're the child of God, have you been transformed
umebadilishwa kiroho na kimwili?
spiritually and bodily?
Umebadilishwa katika mienendo yako?
Have you been transformed through your ways?
Umebadilishwa katika maisha yako?
Have you been transformed in your life?
Hebu jiite mkutano mwenyewe
Call yourself in a meeting, into your daily life,
kwa maisha yako ya kila siku, kwa matendo yako ya kila siku,
in your daily actions.
nguvu za Mungu zadhihirika ndani mwako.
Are the powers of God manifested in your life?
Kuitwa mwana wa Mungu
Called to be called a child of God.
sio tu jina kwamba mwana wa Mungu.
It is not just a name that children of God.
Kuna neno fiche ndani.
There is a hidden name inside.
Wana wa Mungu Uwezo wa Mungu, nguvu za Mungu zinadhihirika ndani mwao kwa matendo yao, kwa mienendo yao, nguvu za Mungu zinajidhihirika.
Children Of God, the ability of God, the powers of God, it is inside their life, by their actions, by their ways. The powers of God are in their lives.
Wana wa Mungu hawezi fichika.
Children of God can't be hidden.
Baada ya Yesu kukamatwa,
After Jesus being captured,
nani alitambua Petro? Petro alijitambulisha katikati ya watu.
who discovered Peter? Is he the one who discovered himself?
Alijitambulisha.
Did he introduce himself?
Ni nini kilimtambulisha?
What made Peter to be discovered?
Eh? Matendo, matamshi, mienendo.
The actions, the speech, the ways, and they say they are like of Jesus.
Wakasema ni kama ya nani? Ya Yesu. Wewe ni mwana wa Mungu.
Are you a son of God?
Kuitwa mwana wa Mungu sio kuja kanisani kila siku.
To be called a child of God is not about coming to church every day.
Halo.
Hello?
Unaweza rauka kanisani kila siku asubuhi.
You can come to church every day early in the morning.
Unaweza chukua muda wako wa maombi hata masaa mawili matatu.
You can take your time and pray for 2 or 3 hours daily.
Lakini ndani mwako nguvu za Mungu hazidhihiriki.
But there is no any manifestation of powers of God in you.
Sasa kuitwa mwana wa Mungu
So now to be called a child of God,
sio mara ambapo huwa unakuja kanisani.
it is not about coming to church.
Unanielewa?
Are you getting me?
Eh? Kuna watu wanajua kuja kanisani kila Sunday, hiyo ni wana wa Mungu.
There are people who not come to church every Sunday and say they are sons of God.
Ninakupa tu msingi na kutaka unielewe tukiendelea.
I'm giving you the foundation. I want you to get me clearly as we continue.
Kuhudhuria ibada zote
Coming to all services, conferences, seminars,
sio conference, sio seminar, sio mikutano ya katikati ya wiki, sio powerhouse, sio Saturdays, sio kuhudhuria ibada za mtandao.
all meetings in the midst of the week, in Powerhouse, on Saturdays, coming to online meetings.
Hiyo haitoshi.
That is not enough.
Haiwezi sababisha uitwe mtoto wa Mungu.
It can't cause you to be called a son of God.
Shughuli za kidini
The issues about religion,
hazitoshi kusababisha uitwe mwana wa Mungu.
they are not enough for you to be called a child of God.
Nikizungumza shughuli za kidini,
When I talk about the issues of religion, every religion has its own way.
kila dini ina kanuni yake. Wengine wanafunga vitambaa kwa mama, wengine wanaume wanafuga ndevu, wengine wanavaa makabuti, wengine wanavaa nguo ndefu mpaka chini.
There are others who tie the headcloth, others make their beards to grow, others put on those gowns, others dress in long gowns,
Kuna wengine niliona kwa mtandao wanavaa nguo fupi fupi.
others I saw them on clothes, they those are ways of religion, and they don't mean that you are a child of God.
Hizo ni kanuni za dini. Hizo hazimaanishi wewe ni mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu lazima uwe na uhusiano na Mungu.
A child of God, you must have a connection with God.
Unanisikia?
Are you getting me?
Ukisoma Yakobo 4
When you read James chapter 4,
nadhani mstari wa 8 ama wa 8 inasema 6, ni 4 6 ama 8 hapo.
James chapter 4,
Eti mnikaribieni mimi
it says, come closer to me,
nami nitawakaribia.
and I also come closer to you.
Ukiwa na uhusiano na Mungu,
If you have a connection with God,
nguvu za Mungu zitadhihirika ndani mwako.
the power of God will manifest in you.
Huyo ndiye anaitwa mwana wa Mungu.
That one is the one who is called the child of God.
Hello?
Hello?
Ninaendelea, unanielewa?
I'm continuing. Are you getting me?
Ninakupa tu msingi tukiendelea.
I'm just giving you a foundation as we continue.
Maana nataka nikufunze sasa udhihirisho wa wana wa kweli wa Mungu.
Because I want to teach about the manifestation of the true sons of God.
Kuna wana wa kweli wa Mungu.
There are true sons of God.
Kuitwa mwana wa kweli wa Mungu
To be called a true son of God,
sio kukiri neno la Mungu kwa kinywa tu,
it is not about confessing the word of God through your mouth only, but it is to confess it
ni kulikiri na kuliweka neno la Mungu kwa matendo.
and putting that word of God in action.
Hello?
Hello?
Hebu
Cha Mathayo 15
Read the book of Matthew chapter 15,
verse 8 and 9.
verses 8 and 9.
Kuna kitu Yesu alizungumza kuhusu Mafarisayo.
There is something that Jesus spoke about the Pharisees.
Kulingana na Mafarisayo waliona hao ni watakatifu,
Because the Pharisees saw that they were holy.
wanajua sheria, wanajua jinsi ya kuabudu,
They knew the laws. They knew how to worship.
wanajua jinsi ya kuvaa na kwenda kuabudu.
They know how to dress when going to worship.
Sasa walijigamba, lakini Yesu alisema nini?
But what did Jesus say?
Hebu soma.
Read.
Mathayo 15 mstari wa 8, Biblia inasema, watu hawa huniheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami. Huniabudu bure, nayo mafundisho yao ni maagizo ya wanadamu tu.
Haleluya.
Amen. These people honor me with their lips, but their hearts are far from me. They worship me in vain. Their teachings are but rules taught by men.
Eti watu hawa
That these people,
wananiheshimu kwa maneno ya kinywa,
they honor me with their lips, but inside their hearts, I'm not there.
lakini ndani ya mioyo yao mimi simo. Mwana wa Mungu,
A son of God.
matamshi ya kinywa
The words of your mouth, when you mention, they must be from the heart.
anapoyatamka yamo mpaka ndani ya moyo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Nimekuambia kuja kanisani sio mbaya, lakini haitoshi.
Coming to church is not bad, but it is not enough.
Kusema Bwana Yesu asifiwe ni sawa, lakini haitoshi.
Saying praise the Lord Jesus, it is okay, but it is not enough.
Ndani ya moyo wako ni nini kipo ndani?
Inside your heart, what is there?
Unaweza kutamka jina la Yesu, lakini ndani ya moyo wako umebeba hasira, umebeba udaku, umebeba uchungu, hautaki kusamehe watu.
You can confess the name of Jesus, but inside your heart you are carrying anger, you are carrying bitterness, you bitterness, you don't want to forgive people.
Kusema Bwana Yesu asifiwe haitoshi bwana.
Saying praise the Lord Jesus is not enough.
Amen.
Amen.
Hata kahaba anasema haleluya.
Even a harlot outside there can say hallelujah.
Tena anaweza kuambia Yesu ni Bwana.
And she can still say Jesus is Lord.
Lakini mwana wa Mungu wa kweli inatoka ndani ya moyo na inaonekana kwa matendo.
But you, a son of God, a true son of God, it comes out of your heart and it is seen by actions.
Amen. Hiyo ndio nguvu za Mungu zinadhihirika ndani mwake kwa matendo.
Amen. Those are the powers of God that come from you through actions.
Kanisa la Mungu leo watu wamejaa tu.
The church of God today, people just enter.
Hapa sio wako, hapa ni wazuri.
Here they are not there. Here people are good.
Watu wote watakatifu.
Here people are holy.
Huko nje.
They are outside.
Kwa kinywa anasema Bwana Yesu asifiwe,
By the mouth you say, praise the Lord Jesus.
lakini ndani ya moyo roho ya hasira imejaa, roho ya kulipisha kisasi imejaa, roho ya udaku kubeba maneno ya watu imejaa.
But inside the heart, the spirit of anger is full. The spirit of paying vengeance is full. The spirit of backbiting, carrying people's issues, it is full.
Wewe bado ni mwana wa Mungu?
Are you still a son of God?
Wangapi wana wa Mungu?
How many of you here are sons of God?
Leo no.
Today.
Wangapi bado ni wana wa Mungu?
How many of you here are sons of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Mwana wa Mungu anatambulika kwa njia gani?
A son of God, how is he discovered?
Anazaliwa kiroho.
He is being born spiritually.
Mwana wa Mungu wa kweli anatambulika kwa njia gani?
A true son of God is discovered in which way?
Anazaliwa kiroho.
He is born spiritually.
Soma sasa John chapter 1.
Read John chapter 1.
Tena mwisho nitakuuliza.
And at last I will question you.
Verse 12 to 13.
Verse 12 and 13.
John chapter 1 verse 12 to 13.
John chapter 1, verse 12 to 13.
Inasema Yohana 1 mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Hawa ndio wasiozaliwa kwa damu, wala kwa mapenzi ya mwili au kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu.
Aha.
Yet to all who received him, to those who believed in his name, he gave the right to become children of God. Children born not of nature descent, not of human decision or of a husband's will, but born of God.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioaminio jina lake. Hawa ndio wasiozaliwa kwa damu, wala kwa mapenzi ya mwili au kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu. Wana wa kweli wa Mungu wamezaliwa kiroho upya,
True sons of God, they were born spiritually newly.
wamewacha maisha yao ya kale, wamewacha mienendo yao ya kale.
They have left their old life. They have left their old ways.
Kabla hujaokoka ulikuwa na tabia fulani, ulikuwa na mienendo fulani, lakini ulipookoka inamaanisha ulitengana na hiyo tabia, ulitengana na hiyo maisha.
If you haven't got saved, you had a certain character, you had a certain way. But when you got saved, it means that you set apart that side. You got aside by that character.
Mpendwa, sikia, wana wa kweli wa Mungu wanazaliwa kiroho.
Brethren, listen. True sons of God, they are newly born spiritually.
Umewacha tabia yako ya kale?
Have you left your old character?
Umewacha?
Have you left it?
Kabla hujaokoka ulijulikana.
Before you got saved, you are well known.
Kama ni mvulana, hakuna msichana angepita.
As a young boy, no girl could bypass you.
Ulijulikana shujaa kwa ulevi,
You were known as a mighty one in drunkenness.
ulijulikana gwiji kwa vita,
You were known as a mighty one in battles.
ulikuwa na tabia kiburi na madharau.
You had that character of pride and despise.
Ulipookoka uliwacha.
But when you got saved, did you leave it?
Haleluya! Wangapi wamezaliwa kiroho?
How many of you are born spiritually?
Roho wa Mungu anakuona.
The Spirit of God is seeing you.
Haleluya!
Hallelujah.
Nataka ufahamu wewe kuitwa mlokole, kuitwa mwokovu, kuitwa mwana wa Mungu sio jina.
I want you to understand, you to be called a safety, to be called a safety, to be called a child of God, it is not just by name.
Weka hilo neno kwa matendo.
Put that word in culture.
Wacha nguvu za Mungu zidhihirike kwa maisha yako.
Let the powers of God be seen in your life.
Kama umejazwa na Roho wa Mungu ndani mwako, wacha hizo nguvu zikadhihirike kwa matendo.
If you are filled by the Spirit of God in you, let those powers be transformed by actions.
Usiwe kama Farisayo,
Don't be like the Pharisees.
walikuwa tuna Yesu kwa mdomo yao, lakini kwa mioyo bado mila zimesimama.
They had Jesus by their mouth, but by their mouth the traditions are still standing.
Kwa mioyo yao hasira, kwa mioyo roho ya uasherati,
In their hearts they had anger. In their hearts they had that spirit of harlotism.
kwa mioyo yao roho ya vita,
In their hearts they had that spirit of fighting, the spirit of backbiting, the spirit of pride and despise.
roho ya masengenyo, roho ya kiburi na madharau. Sikia kanisa la Bwana, kama uko mahali hapa na bado una ile udhaifu wa kale, mwambie Bwana, leo ni rehemu na kurudia.
Listen, child of God, if you are here and you still have the weakness of long ago, tell Lord, today I'm coming back to you.
Ukisoma kitabu cha Ufunuo Yohana,
When you read the book of Revelation,
kabla sijaingia Ufunuo Yohana, acha nikufunze kitu.
let me teach you something before we read.
Soma James chapter number 1,
James chapter 1,
anzia verse 6 and 7
verse 6 and 7 and 8.
and 8.
Yakobo 1 mstari wa 6. Biblia inasema, lakini anapoomba lazima aamini wala asiwe na shaka, Kwa sababu mtu aliye na shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kutupwa huku na huku. Mtu kama huyo asidhani ya kuwa atapata kitu chochote kutoka kwa Bwana. Yeye ni mtu mwenye nia mbili, mwenye kusitasita katika njia zake zote.
Umesikia?
Have you heard?
Mwana wa Mungu wa kweli
A true son of God,
haendi kwa nia mbili.
he doesn't go double-minded.
Anania,
He has one mind. One mind.
akisema ndio inabaki,
When he says yes, it remains yes.
akisema la inabaki.
When he says no, it remains no.
Kitu kimefanya kanisa la Mungu hawaoni kazi ya Mungu ikifanyika ndani mwao
What has made the church of God not to see the work of God being done in their lives is because they are double-minded.
ni kwa sababu ya nia mbili. Watu wengi kanisani ni vuguvugu,
Many people in church are lukewarm.
sio baridi, sio moto.
They are not warm, they are not cold.
Maandiko imesema
The scripture has said,
hakuna kitu chochote utapata kutoka kwa Mungu.
there is nothing you will receive from God.
Wana wa Mungu wa kweli wana nia moja.
True sons of God have one mind.
Akisema sitafanya na baki sitafanya.
When he says, I won't do it, it remains, I won't do it.
Akisema sitakubaliana na hiyo inabaki hivyo.
When he says, I won't concur with this, it remains that way.
Leo asubuhi nilikuwa nafunza kwa redio,
Today morning I was teaching from the radio.
mtu mmoja akasema kuna magaidi kanisani,
One person said there is spiritual rebellious in church.
magaidi wa kiroho, magaidi wa kiroho
Spiritual rebellious in church.
ni vuguvugu, huwezi jua msimamo yao.
They are lukewarm. You can't know their stand.
Anaweza badilika kwa sekunde,
He can change in a second.
akwambia utanijua mimi na furaha.
And he said, you will know me Nafula.
You will know my true color. Magaidi wa kiroho
The spiritual.
kanisani ni wanyenyekevu,
In church, they are humble.
wananena ndimi zenye hakuna.
They speak in tongues that are nowhere.
Huko nje pepo mwenye pembe,
They are outside. They have horns.
vuguvugu.
Lukewarm.
Amua.
Decide.
Ukiwa baridi baki baridi, ukiamua kuwa moto kuwa.
If you are cold, remain cold. If you decide to be hot, be hot.
Wana wa kweli wa Mungu
A true son of God.
wanatambulika kwa njia gani ya pili?
They are discovered in which way?
Wana tabia kama ya Kristo.
Second one. They have the characters of Christ.
Hebu soma kitabu cha Galatia
Read of the book of Galatians chapter 4, verse 19.
4:19.
Kitabu cha Wagalatia 4 mstari wa 19. Biblia inasema, watoto wangu wapendwa, ambao kwa mara nyingine ninawaonea utungu, ninatamani kwamba Kristo aumbike ndani yenu.
My dear children, for whom I am again in the pains of childbirth, until Christ is formed in you.
Eti watoto wangu wapendwa, ambao kwa mara nyingine ninawaonea utungu, ninatamani kwamba Kristo aumbike ndani mwenu. Wana wa kweli wa Mungu wana tabia kama Kristo.
The true sons of God, they have characters like of Christ.
Tabia ya kwanza, Yesu Kristo
The first character of Jesus Christ,
alisamehe waliomsaliti hata akiwa msalabani.
he forgave those who crucified him on the cross.
Wenye wamekutesa mpaka penye umefika umewasamehe.
Those who have tormented you up to the point where you are, have you forgiven them?
Wale wamekulilisha machozi,
Those who have made you to shed tears, they have tormented you in marriage, they have tormented you in your business, they have tormented you in the office, they have insulted bad things are not,
wamekutesa kwa ndoa, wamekutesa kwa biashara, wamekutesa kwa ofisi, wamekusingizia mambo sio ya kweli, yaani wamesababisha mpaka hata nyumbani wamekuibia.
they have even caused stolen from home.
Wewe umewasamehe?
Have you forgiven them?
Umewasamehe?
Have you forgiven them?
Mwana wa Mungu wa kweli ana tabia kama Kristo.
A true son of God has a character like of Christ.
Tabia ya kwanza ya Yesu,
The first character of Jesus,
alisamehe wasaliti wake kwa msalaba.
he forgave those who crucified him on the cross.
Umewasamehe?
Have you forgiven them?
Tabia ya tatu,
The third character,
mwana wa Mungu wa kweli anatambulika kwa kutii mapenzi ya Mungu.
a true son of God is discovered by obeying the laws of Christ.
Anatambulika kwa kutii
He is discovered by obeying
mapenzi ya Mungu kwa maisha yake.
the will of God in his life.
Romans 8:14.
Romans chapter 8 verse 14.
So
Romans chapter 8 verse 14, it reads, because those who are led by the Spirit of God are sons of God. Amen.
Kitabu ni cha Methali 8 mstari wa
14.
14. Biblia inasema ushauri na hukumu sahihi ni vyangu, nina ufahamu na nina nguvu.
Romans 8:14. Mama Penina, soma Biblia. Ni hapo. Asoma.
Warumi 8 mstari wa 14. Biblia inasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio watoto wa Mungu.
Amen.
Amen.
Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Amen.
Unaongozwa na Roho wa Mungu?
Are you led by the Spirit of God?
Kabla hujafanya uamuzi,
Before you make a decision,
wakati ulifika mahali ukachanganyikiwa,
by the time you reached at a point and got confused, you don't know which step to take.
haujui uchukue hatua gani, haujui ufanye uamuzi gani, ulitafuta ushauri wa Mungu.
You know which decision to make. Did you look for the advice from God?
Unajua kwa maisha ya mwanadamu kuna wakati unaweza fika mahali ukose kujielewa
In the life of man, you can reach at a point and fail to know yourself until you get confused.
mpaka uchanganyikiwe. Lakini wale wana wa Mungu
But for those who are sons of God, they won't take any step
hawatachukua hatua mpaka watataka ushauri wa Roho wa Mungu.
until they get an advice from the Spirit of God.
Wakifika mahali ya kuchanganyikiwa.
When they reach at the point of getting confused.
Halo.
Hello.
Wakati wa Ana,
By the time of Anna, were sorcerers not there?
wachawi hawakuweko? Si walikuweko?
They were there.
Ana alikaa miaka 6
Hannah stayed for 6 years without conceiving.
bila kupata mtoto, lakini hatujaambiwa alitafuta ushauri kwa wachawi.
But we were not told that she got any advice from sorcerers.
Ana kila wakati alienda mbele za Mungu.
Hannah, every time she could go before God.
Sikia kanisa la Bwana, wana wa Mungu wa kweli wanatafuta ushauri wa Mungu na wanafuata mapenzi ya Mungu, hata hali ikiwa ngumu,
Listen, child of God, true sons of God, they look for advice from God and they follow the will of God. Hannah, the situation was bad.
wanafuata mapenzi ya Mungu.
They follow the will of God.
Kitu kimemaliza kanisa la Mapenzi ya Mungu,
They don't want to follow the will of God.
hawataki kusikia sauti ya Mungu, wanataka vitu vya haraka haraka na vile mioyo yao inawaongoza.
They don't want to hearken to the voice of God. They want things in a hurry and how their hearts lead them.
Ndio maana watu wako kanisani
That's why people are in church.
na bado kuna wenye wanashauri na kuambia, apostol amekuombea miaka ngapi?
There are others whom you can ask how many times have the apostle prayed for you, and you are still in church.
Kuja nikupeleke Uganda, na hapo tu kanisani hapa.
Here in church.
Yaani umejua shida ya mtu,
You know the trouble of someone.
unajua hali yenye mtu anapitia,
You know the situation someone is going through.
badala ya kusimama naye kwa maombi, badala ya kumtia moyo na kumwambia dada sikia, ndugu sikia, Mungu aliyekuumba na kujua, yeye anaweza anatenda jambo kwa maisha yako.
Instead of standing with him in prayer, instead of encouraging him and saying, sister, listen, listen. God who created you knows you. He has an ability and will do something in your life.
Wewe unamwambia twende Uganda, ushindwe, ushindwe.
You tell her, let us run to Uganda. Let you be defeated.
Hii ndio mnafanya jina la Bwana linatukanwa
You are the people who are making the name of the Lord to be abused.
hapa.
Here.
Hadi dada umeteseka sana,
Sister, you have suffered so much.
wacha nikupeleke kwa mahali,
Let me take you somewhere.
alafu kesho tena unakuja kanisani na yeye
And tomorrow you come back to church with the same person.
tena, wewe ndio wa kwanza unachapa ndimi
And you are the one who speaks in tongues.
pa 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 pa. Hiyo ni kelele.
That is noise.
Wana wa kweli wa Mungu wanasimama na wenzao.
The true sons of God, they stand with their fellow.
Halo, nyosha mkono hapa, niangalie hapa, niangalie hapa.
Hello. Stretch your hand here. Look at me. Look at me.
Wana wa kweli wa Mungu,
The true sons of God.
wana wa kweli wa Mungu.
The true sons of God.
Haya, tulia.
Be still.
Come back here. These are visitors.
Hawa ni wageni
They are here to listen the word of God.
wako hapa kulisikia neno la Mungu, so rudi hapa.
So come back here. Hallelujah.
Amen.
Bring back attention here. Wana wa kweli wa Mungu
The true sons of God,
ndani mwao wanajua wana Mungu wa kweli, Mungu mwenye uweza, anayetawala mbingu, anatawala dunia, anatawala bahari yote.
inside them, they know that they have a true God, the God of the ability, who rules over the heavens and rules over the earth and rules over the sea.
Hao ni wana wa Mungu.
Those are the sons of God.
Wakati wanapofika hali inakuwa ngumu,
By the time they come to a situation where it's hard,
when they reach a state of confusion,
wanapofika mahali pa kuchanganyikiwa,
the state of uncertainty,
mahali ambapo mambo hayaendi vizuri,
they remain with God.
wanabaki na Mungu,
They seek direction from God.
wanatafuta mwendeleo kutoka kwa Mungu.
Uko mahali hapa, sikia ninakuonya,
You are here. Listen, I'm warning you.
usitumie udhaifu ama mapito ya mwenzako
Don't use the weakness or the hardship of your fellow to bring him out of the presence of God.
kumtoa kwa uwepo wa Mungu. Nanisikia?
Are you getting me?
Narudia.
I'm repeating.
Mtu ana hali,
Someone has a situation.
ameomba kweli,
He has really prayed, and God has not yet answered.
bado Mungu hajajibu. Wewe kama ni mwana wa Mungu wa kweli,
You, if you are a true son of God,
mtie huyo dada nguvu,
encourage this sister.
mtie huyo ndugu moyo,
Encourage this brother.
mwambie maombi yako Mungu anayasikia na atayajibu kwa wakati wake.
Tell him, God hearkens to your prayer and he will answer in his due time.
Zidi kutafuta tu Mungu,
Continue to seek this God.
ataonekana.
He will manifest.
Lakini unapata mtu kanisani,
But you find someone in church, you tell your fellow brother,
unaambia ndugu mwenzako, kimbiaga, Mungu atakufuata mbele,
you will just run, God will find you front.
kuna mahali nikupeleke,
There is a place to take that person So that he may be given a charm.
apewe Tulisikia siku moja
You had one day here,
wadada wawili kanisani,
two sisters in church.
mmoja hakukuwa na mtoto,
One was barren.
aliomba kwa muda mrefu.
She prayed for a long period of time.
Dada mmoja anamwambia,
One sister told her,
dada, kama ni kuomba tumeomba,
"Sister, if it is praying, we have prayed.
kama ni kufunga tumefunga, kama ni dhabihu tumetoa.
If it is to fast, we have fasted. If it is offerings, we have sacrificed.
Wacha nikupelekeko mahali.
Let me take you somewhere."
Huyu dada akawaza,
Now this sister thought, this one, an intercessor,
huyu mwombezi anataka kunipeleka tena kwa mganga.
wants to take me to a magician.
Huyo dada alikuwa anatoka kanisani,
Now this sister was to leave the church.
lakini nashukuru kwa sababu ya rafiki yake
But I'm grateful to God because of the friend.
alimwambia hapana, wokovu ilikuwa ni wewe na Mungu.
She said no. Now salvation was yours and God.
Haukubatizwa kwa jina la huyo dada, haukubatizwa kwa jina la huyo dada, haukukiri jina la huyo dada, ulikiri jina la Yesu, ukakufa na kufufuka na Yesu.
It was not because of this sister. It was not because of this sister. You didn't confess by the name of this sister. You confessed by the name of Jesus. You died and resurrected with Jesus.
Akamwambia tafuta ushauri kwa watumishi wa Mungu. Alipokuja nikamwambia,
She said, let me go look advice from servants of God. When she came, I said, sister, it's okay.
nilimwambia dada, sawa, tumekutania kanisani, huyo ni mwombezi amekuambia hivi,
We have met from church. That one is an intercessor was told you so.
nina swali kwako.
But I have a question to you.
Wakati ulikuwa unakiri Yesu Kristo,
By the time you were confessing Jesus Christ, did you confess her name?
ulikiri jina lake? Akasema nilikiri jina la Yesu Kristo.
She said, no, I confessed the name of Jesus Christ.
Wakati ulibatizwa, ulibatizwa kwa jina lake?
By the time you were baptized, were you baptized in her name?
Ulibatizwa kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
You were baptized in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Nikamwambia dada, baki katika huyu Yesu Kristo.
I asked sister, remain inside this Jesus Christ.
Kabla hujaumbwa tumboni mwa mama yako alikujua na amekuokoa na sababu.
Before you were created in the womb of your mother, you were known, and she has saved you with a reason.
Dada alimwambia siendi,
The sister told her, I'm not going.
na akamwambia dada, hii ni wokovu uko nayo.
And he said, sister, the salvation you have.
Wiki iliyofuata huyo dada alipotea mpaka leo.
Now the next week, this sister didn't come back until today.
Cha kushangaza, huyu dada alivumilia.
Something about this sister persevered at that time.
Leo analea watoto, leo analea watoto.
She nurtured children. She nurtured Listen, Church of God, the true sons of God,
Sikia kanisa la Mungu, wana wa Mungu wa kweli wanaishi na wanatii mapenzi ya Mungu
they live and obey the will of God in their lives.
kwa maisha yao. Kuna kitu kinafanyika kwa maisha yako bila Mungu kujua?
Is there something that happens in your life without God knowing?
Eh? Tabia ya nne ya mwana wa kweli wa Mungu,
The fourth character of a true son of God.
they are disciplined and mature. Ni wana wa nidhamu, wana wa nidhamu na wamekomaa kiroho.
Wako na nidhamu na wamekuwa. They have discipline. They are mature spiritually.
Halo?
Hello.
Wana wa kweli wa Mungu wana nidhamu na wamekomaa kiroho.
True sons of God. They have discipline. And they are mature spiritually.
Sikia nidhamu, ukiwa na nidhamu
Listen about discipline. If you have discipline,
itakusaidia kufikia hatima yako.
it will help you to reach unto your destiny.
Unakumbuka Yusufu?
Do you remember Joseph?
Eh? Yusufu alikuwa na nidhamu
Joseph had discipline.
na tena alikuwa amekomaa kiroho.
And again, he was mature spiritually.
Yusufu alipojaribiwa
When Joseph was tested,
hakukubali kulala kukutana kimwili na mke wa Potifa.
he didn't accept to meet Potiphar's wife spiritually.
Alibaki na msimamo.
He remained with a stand.
Kanisa la Mungu, nanielewa?
Church of God, are you getting me?
Leo nakufunza tu tabia,
Today I'm teaching you about character.
maana kwa hiyo tabia ukifuata,
When you follow those characters, the blessings of God will follow you.
baraka za Mungu zitaandamana nawe. Mwana wa kweli.
Ni mwenye nidhamu na amekomaa kiroho.
Is the one who is disciplined and mature spiritually.
Yusufu kwa uchanga wake
Joseph in his young age, he was old or mature spiritually, and he had discipline.
alikuwa amekomaa kiroho na alikuwa na nidhamu. Mke wa Potifa alipomtamani sana,
When the wife to Potiphar desired him so much, Joseph said no.
Yusufu alisema no, hakukubali.
He didn't accept.
Huyu mwanamke alipotoa mavazi
When this wife undressed herself and jumped over to Joseph, Joseph left her with her dresses and he told her to leave out the way she was,
akamrukia Yusufu, Yusufu alimwachia mavazi yake, akaona heri atoke nje vile alivyokuwa, lakini asizini.
but she shouldn't continue.
Lakini waombezi wa leo,
But today's intercessors, the church of today,
kanisa la leo, nidhamu ilikufa. Wana sifa tu ya kuwa hai,
they just have the praises of being alive, but spiritually they are dead.
lakini kiroho wamekufa. Una nidhamu ya kiroho?
Do you have spiritual discipline?
Itanishangaza sana,
It will really amaze me so much.
itanishangaza sana,
It will really amaze me so much.
na itakuwa ni mbaya sana machoni pa Bwana.
And it will be so bad before the eyes of the Lord.
Hapa kanisani wewe unajulikana umeokoka, unajulikana una mke, una mume, lakini bado unatongoza watu kanisani hapa.
Here in church, you are known to be saved. You are known to be having a wife and a husband, but you are still admiring people here in church.
Nidhamu,
It is a sin.
nidhamu.
Discipline.
Leo sitakuficha.
Today I won't hide you.
Nidhamu.
Discipline.
Wewe unaonaje?
How do you see it?
You have a wife, you have a husband.
Uko na mke, uko na mume, kila mtu anajua umeoa na kuoleka,
Everybody knows you are married. And you are busy approaching here a girl, approaching a man here.
na uko hapa unaendea wanaume wengine.
Wewe ni mwana wa kweli wa Mungu.
Are you a true son of God?
Wewe ni mtendakazi hapa.
You are a church servant here.
Wewe ni mtendakazi hapa.
You are a church servant here.
Unajulikana vizuri.
You are well known.
Bila uoga na macho kavukavu.
Without any fear, with running eyes that demon before you.
Yaani pepo una pembe zake. Hey, hello, hello, how are you? Tuwe na nidhamu.
Let us have discipline.
Sema nidhamu.
Say discipline.
Udhihirisho wa wana wa Mungu wa kweli.
The manifestation of the true sons of God.
Wana nidhamu kwa maisha yao kimwili na kiroho.
They have discipline physically and spiritually.
Heshimu ndoa yako. Heshimu mume wako.
Respect your
Heshimu mke wako.
wife and husband.
Heshimu watoto wako.
Respect your children.
Wacha kupaka jina la Bwana matope.
Stop spreading mud in the name of God.
Watu wa dunia watasikiaje?
Amen.
Uwe na nidhamu.
Have discipline.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtoto wa Mungu wa kweli.
A true son of God.
Sio wote wanaoitwa wana wa Mungu wameokoka.
Not all that son of God are saved, but a true son of God, you will know her or him by his action.
Mwana wa Mungu wa kweli utamjua kwa matendo yake. Wana nidhamu na wamekomaa.
They have discipline and they are mature.
Haleluya.
Bwana imekuwa ngumu, imekuwa ngumu.
You are making the Lord's gospel to be hard. It has become hard.
Watu wa mataifa wamekosa kuamini neno la Bwana kwa sababu yako, kwa sababu yako.
It is a nation. They have not believed the word of God because of you. Because of you.
Badilika,
Oh, change.
wana Pentekote, badilika.
Watoto wa Pentekote mbadilike.
Tunataka ushuhuda.
We want testimony.
Ushuhuda wako itahubiri Injili, hautafungua neno la Bwana.
Your testimony will preach the gospel. You won't leave the word of God, but your actions will preach the gospel.
Wewe matendo yako yatahubiri Injili. Ah, my God.
Amen.
Mengine hatutafunga.
Others we shall not close them.
We are not going to fast.
But now our God is living.
We have to tell you the truth
Tuambie ukweli.
and let the truth set you free.
Na wacha ukweli ukuweke uhuru.
Nidhamu.
Discipline.
Watu waliokoka wana nidhamu,
People who are saved have discipline.
wanajiheshimu, wanaheshimu maisha yao, wanaheshimu Mungu wao, wanaheshimu wokovu waliopokea.
They respect themselves. They respect their life. They respect their God. They respect the salvation.
Oh, haleluya!
Amen.
Hiyo wokovu haikuja bure.
That salvation did not come in vain.
Yesu mwana wa Mungu akapigwa msalabani, akavishwa taji ya miiba, akadungwa na mikuki, akapigwa misumari, ili wewe upokee wokovu.
Jesus, the Son of God, he was beaten on the cross. He was crowned by thorns. He was pierced. He was beaten and nailed. So that you may receive salvation.
Tunza wokovu, tunza, tunza wokovu, tunza, tunza ushuhuda, tunza, tunza ushuhuda.
We have salvation. Take care of your salvation. Take care of your salvation. Take care of your testimony.
Liinue jina la Bwana.
Take care of the name of the Lord.
No, enough is enough.
Yatosha, yatosha.
We are not going to be asked questions.
Hatutakuwa tunauliza maswali.
We are not going to be asked questions every time.
Hatutakuwa tunauliza maswali kila saa.
I have to tell you the truth.
And I tell you tukuambia ukweli.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Wana wa Mungu wa kweli
True sons of God,
wamebadilishwa,
they have been transformed.
wamewacha maisha yao ya kale, wana uhusiano mwema na Mungu, na nguvu za Mungu zinadhihirika ndani mwao.
They have forsaken their old life. They have good connection with God. And the presence of God.
My God, my God. Sikia binti,
Listen, you daughter.
wewe uko kanisani,
You are in church.
unajua kijana na bibi,
You know this young man has a wife.
waachilia huyo mwanaume,
Release that man.
waachilia huyo mwanaume.
Release that man.
Maandiko inasema watu wawili wakiwacha wazazi wao waungane pamoja na kuwa mwili mmoja.
The scripture says, when two people leave their parents and join together, they become one flesh.
Wachana na hiyo mwili, wachana na hiyo mwili.
Let that flesh. Leave alone that flesh.
At the end, what did he say?
Alisema nini?
What did he say?